Sasa hadithi inayofuatia pia inazungumzia kuhusu masala hayo hayo ya sutra. Hadithi mlango unasema babu dunuwi minasutrati, mlango ambao unazungumzia kuhusu kukaribia ile sutra. Unaposwali na mbele yako kukawa kuna hicho kitu ambacho umekifanya ndio sutra yako, basi uwe karibu yake, usiwe mbali sana, usiwe mbali sana. Karibu ni takriban kama dhiraa tatu hivi, karibu maanisha kuwa ni kama dhiraa tatu, ama karibu ni kiasi cha kuwa ukisujudu inakuwa kati ya kichwa chako na hicho kitu ambacho ndio sutra ni kama nafasi ambayo yatosha tu mbuzi kupita, yatosha mbuzi kupita. Na nyinyi mwajua mbuzi huwa anapita mahala ambapo upana wake ni kiasi gani? Kwa sababu ile tumbo ya mbuzi si ukubwa wake, ukubwa wake ni ule mgongo wake, ule mgongo wake. Kwa unapata kuwa yani ni kama futi moja hivi, isiwe zaidi hapo. Ukisujudu nafasi inayobakia kati ya kichwa na kati ya hicho kitu ambacho ni sutra, lakini isiwe mbali zaidi. An Sahl ibn Sa'd al-Sa'di radhiyallahu anhu kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baina aljidari. Anasema huyu sahaba ya kuwa ilikuwa baina ya mahala ambapo mtume anaswalia na ule ukuta, wa baina aljidari mamaru shati, ndio nimwambia ni kiwango cha tu nani ngamia kupita, ni si ngamia, mbuzi. Mamaru shati manake ni kiwango cha nini, cha mbuzi tu kupita. Unaona, kwa kumaanisha kuwa hapafai pawe ni mahala parefu zaidi. Lakini hapa mtume anazungumzia kuhusu nini? Kuhusu yani, huyu sahaba anazungumzia kuhusu pale mahala ambapo nimwambia kuwa panabakia baada ya kufanyaje, ya kusujudu. Usipime hicho kiwango kuwa ndio mahala ambapo tunasimama eti kati ya miguu yako na hiyo sutra ati mamaru shati utashindwa kusujudu, sababu ile sehemu ambapo mbuzi anaweza kapita tumesema ni kama futi moja hivi. Sasa ukisema kuanzia kwenye miguu, yani vidole vyako vya mbele mpaka kwenye sutra ni kiwango hicho, utasujudu vipi? Huwezi ukasujudu, itakuwa ni sehemu yani finyo sana. Lakini sasa hicho ni kipimo ambacho huwa kinabakia baada ya kusujudu kati ya kichwa chako na nani na pale mahala pa sutra, iwe ni kiwango hicho. Naam, nadhani itakuwa imeeleweka. Lakini sasa wakati wa kusimama tumesema kuwa ni kama nini? Ni kama dhiraa tatu hivi, ni kama dhiraa tatu. Naam, nitawasomea baadhi ya hadithi ambazo pia zinafungamana na masala ya sutra kama tu faida. Miongoni mwa hadithi ambazo nimezieleza tu kwa mazungumzo, lakini hadithi yake ni hii, imepokewa na Sahl ibn Abi Hathama. Anasema huyu sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha salla ahadukum ila sutratin, akiswali mmoja wenu akawa ameelekea sutra, faliyadnu minha, akaribie hiyo sutra, la yaqta'u ashaitanu alayhi salatahu, shetani asimkatie swala yake. Kumaanisha kuwa shetani anaweza kapita mbele yako na kukatia swala, mfano kama mbwa mweusi ambaye Mtume amemtaja. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, idha salla ahadukum, akiswali mmoja wenu, faliyastatir, akishe kuwa mbele yake kuna sutra, wali yaktarib mina sutrati, na kisha akurubie hiyo sutra. Fa inna shaitana, kwani kwa hakika shetani, yamuru baina yadaihi, huwa anapita mbele yake akiwa na swali. Lakini hadithi nyingine pia imekuja kwa kuonesha kuwa jambo la sutra ni jambo la lazima. Mtume akasema kwa hadithi Ibn Umar ya kuwa la tusalli illa ila sutratin, usiswali isipokuwa uswali ukiwa umeelekea sutra. Wala tada ahadan yamuru baina yadayka, nusiache yeyote akapita mbele yako ukiwa ushaweka sitra mbele yako. Fa in aba, ikiwa huyu anataka kupita umemzuia, lakini baada ankataa anataka kupita, faltuqatiluhu, basi pigana na yeye, yani mzuie na nguvu, hata kama ni vita. Fa inna mahu qarinun, kwa sababu atakuwa ana mwenzake. Hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri nayo inasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin Akiswali mmoja wenu basi aswali akiwa ameelekea sutra, wali yadnu minha, na akurubie ajongee hiyo sutra. Wala yada ahadan yamuru bainahu wa bainaha, asiache yeyote akapita mbele yake na baina hiyo sutra. Fa in jaa ahadun, akija yeyote, yamuru, akawa apite, anataka kupita, faliyuqatiluhu, basi ni apigane na huyo mtu. Fa innahu, kwani huyo atakuwa shaytanun, ni shetani. Kwa hizi ni baadhi ya hadithi ambazo zinaeleza kuhusu sutra. Kwanza ni kuwa ni jambo ambalo limekokotezwa, bali baadhi ya maulama wamesema kuwa ni lazima. Ndio sababu utapata kuwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema ya kuwa laqad raaitu ashaban nabii sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema kwa hakika niliona maswahaba Mtume rehma na amani ziwe juu yao, yabtadiruna as-sawari, wakikimbilia na wakishindana kwenda katika zile nguzo za msikiti wa Mtume, inda al-maghribi, wakati ambao ni karibu na swala maghribi, hatta yakhruja an-nabiyyu, wakifanya hivyo mpaka Mtume atoke. Ili wafanyaje? Wa fi riwayatin wa hum kadhalika yusalluna rak'atayn qabla al-maghrib, na hao katika ile hali ya kushindana kwenda katika hizo nguzo ni ili waswali raka mbili kabla maghrib, wakiwa wameelekea hizo nguzo ziwe ni sutra zao. Kwa ina maana kwa masahaba walikuwa jambo hili wanachukulia kwa uzito, mpaka kila mmoja akitaka kuswali anakisha kwa mbele yake kuna nguzo ama kuna ukuta ama kuna mtu ameketi, huyo mtu anakuwa ni sutra na vitu kama hivyo. Na impokewa hadithi kutoka kwa Nafi. An-Nafi qala, kutoka Nafi amesema, na huyu ni Maula Ibn Umar, anasema kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar idha lam yajid illa sariyatan min sawari almasjid, ikiwa hatopata chochote ambacho atakifanya kuwa atakiwe ni sutra yake, mfano kama nguzo katika nguzo za msikiti, idha lam yajid sabilan, ikiwa hatopata njia ya kupata saria, nguzo katika nguzo za msikiti, ili aifanye kuwa ni sutra yake. Qala Nafi alikuwa anasema kuwa Ibn Umar alikuwa akisema kumwambia, walini dhahraka, nielekezee mgongo wako. Nafi anasema kuwa Ibn Umar akija msikitini na akawa anataka kuswali, kisha akatafuta nguzo yoyote ili iwe mbele yake ndio sasa swali ile nguzo iwe sutra, lakini akakosa. Alikuwa akimwambia Nafi, keti kisha huo mgongo wako unielekee, ndio ili ni swali nikiwa nimefanya mgongo wako kuwa nini, ni sutra yangu. Na vile hii iko ndio sababu ni vizuri ukiwa umeketi mahala katika msikiti, kisha akaja Muislamu yeyote akawa na swali na amefanya mgongo wako kuwa ni sutra, usiamke. Labda ulikuwa hujui, unataka kuamka ukaangalia hivi kuona kuna mtu nyuma yako anaswali, rudi ukae mpaka amalize kuswali ndio sasa uamke. Kwa nini nafanya hivyo? Ni kwa sababu ya kuwa Allah amesema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika mambo mazuri na mambo mema na mambo ya uchamungu. Kwa hilo ni katika jambo jema. Kwa madamu ndugu yako amefanya kwa wewe uwe sutra yake, ni katika jambo zuri hilo. Sasa umsaidie kivipi? Kwa kuwa baki hapo mpaka amalize swala, kisha alafu ndio inuke uende zako. Na imepokewa hadithi kutoka kwa huyu anaitwa Salama ibn al-Aqwa, ya kuwa kana Salamatu ibn al-Aqwa yansibu ahjaran fil bariyati fa idha arada an yusallia salla ilaiha. Huyu Salama ibn al-Aqwa ye alikuwa akiwa huko nje ya msikiti, huko sehemu ambapo ni sehemu wazi kabisa, na labda hakuna mti ama chochote ambacho atakifanya kama sutra, alikuwa akipanga mawe mpaka yanainuka hivi. Sasa akitaka kuswali anaswali akiwa ameelekea hayo mawe. Hii ni kuonesha inaya faiqa, yani kutilia umuhimu kwa hali ya juu. Vipi maswahaba walikuwa wanatilia umuhimu jambo hili na hata salafu salih. Na kwa ajili ya athari hii Inamaanisha kuwa sutra inatakiwa ukiswali iwe mbele yako mahala popote, sawa sawa, iwe ni msikitini ama iwe ni nje ya msikiti, iwe nyumbani kwako ama iwe ni wapi, maadamu unaswali akisha kuwa mbele yako kuna nini? Kuna sutra. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amezungumzia kuhusu makosa ya mtu kufanyaje kupita mbele ya mwenye kuswali. Mtume akasema, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi min alithmi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamura baina yaday almusalli. Lau kama angelijua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali ni makosa gani anayopata, ni madhambi kiasi gani anayopata kwa sababu ya kupita mbele ya mwenye kuswali, basi angelifadhilisha kusimama 40, ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mwenye kuswali. Sasa swali ni kuwa je, hizo 40 maana yake nini? Katika hadithi haikutajwa kuwa ni 40 miaka ama 40 miezi ama 40 wiki ama siku, lakini kwa uchache tuseme kuwa ni 40 siku. Hii ndio kwa uchache. Kwa sababu gani? Zamani ilikuwa hawana masaa, hawana yani hii njia ya kuhesabu kuwa tuna dakika ama tuna masaa, hakuna hiyo. Kwa hivyo ilikuwa kwa uchache wanahesabu siku. Sasa swali ni kuwa je, nani anaweza kusimama siku 40 kwa sababu ya kungoja mwenye kuswali amalize alafu ndio upite? Kumaanisha kuwa yatakiwa mtu hata kama unataka kupita na mbele mtu anaswali, basi uwe na subra, amalize kuswali ndipo upite. Lakini sasa pia mwenye kuswali anatakiwa aswali mahala ambapo asiwazuie wenye kupita, wakitaka kupita washindwe watapita wapi. Lakini sasa pia ukiona kuwa unataka kupita na mtu ameswali mahala ambapo ni wazi kabisa, unaweza ukachukua chochote ambacho kinaweza kikawa ni sutra yake ukamwekea mbele, kisha ukishaka mbele sasa utapita mbele hicho kitu. Kwa mfano anaswali mahala ambapo wazi kama pale wazi kabisa, unaweza ukachukua kitu kama kiti ama chochote fadhali, kisha baadaye ukamwekea mbele, alafu sasa utapita mbele ya nini hicho ulichoweka hapa, itakuwa sasa nini, hakuna ubaya wote wala makosa, na pia itakuwa umemsaidia. Naam. Sasa kuna hadithi ambayo inasema ya kuwa mtu akiwa hatopata cha kuweka mbele yake kama sutra, basi achore hata kama ni mstari, achore kama hata nini ni mstari, kisha swali akiwa sasa amefanya kwa tu huu mstari ndio nini, ndio sutra yake. Hiyo hadithi ni dhaifu. Hiyo hadithi nini ni dhaifu, na kwa maana hiyo haufai kufanya sutra yako iwe nini ni mstari. Udhaifu wa hiyo hadithi, kwanza kuna ndani kwa isnadi yake kuna watu ambao ni madhaifu, lakini mbali na hii isnadi yake, lakini pia hadithi ina halifu, yani inapingana na hadithi sahihi ambayo tumeisoma hapa, lakini hata pia hadithi nyingine impokewa na Aisha radhiallahu anha. Aisha anasema ya kuwa suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika vita vya Tabuk an sutrati almusalli, kuhusu ile sutra ya mwenye kuswali intakiwa iwe urefu wake ni kiasi gani. Faqala, Mtume akasema kamu akhirati rahli, yatakiwa ile sutra iwe ni ndefu kwa kiwango cha ile mwisho wa kile kiti kinachowekwa juu ya nini, ngamia. Kwa kumaanisha kuwa hapa Mtume ameeleza kuhusu urefu wa ile sutra, inatakiwa kiwe kitu kimeinuka kiasi hicho. Kisha alafu sisi tupate hadithi ile ambayo inasema kuwa mtu achore mstari, itakuwa ni mambo tofauti. Sasa utapata kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu ya kutoelewa, lakini wamewahi kusikia jambo hili la sutra, akija kuswali anachukua kitu kama nini, ufungu wake anaweka mbele, ama mobile anaweka mbele, ama hata kama na kilemba anakivua anaweka pale mbele, alafu sasa anafanya kwa nini eti hiyo ndio sutra yake. Hiyo haijatimia kuwa sutra, haijatimia. Labda kama na begi alisimamisha mbele yake hivi, begi ambalo ni refu hilo, hapo inakubalika.
Nielewa. Lakini eti kitu kama mobile simu ama labda miwani ama kitu kama kitambaa ama hizo hazijafika kiwango cha kuwa ni sutra. Naam. Sheikh Albani kwenye kitabu chake cha Sifatu Salati Nabii ameeleza masala haya na akasema kuwa sutra ni lazima. Akasema hivyo ya kuwa sutra nini ni jambo ambalo ni la lazima. Kwa nini? Kwa sababu ya hadithi nyingi ambazo zimezungumzia kuhusu sutra, zimezungumzia kuwa nini ni lazima, zimekuja kwa fi'lul amri ambayo ni moja katika siyaghul wujub. Ndio sababu Imamu Shaukani pia amesema haya maneno mazuri ambayo mtasikia sahihi. Qala al-Imamu Shaukani, na kitabu chake ni maarufu zaidi cha Nailul Awtar, juzu ya 2, juzu ya pili, juzu ya 3. Anasema Imamu Shaukani mualliqan ala hadithi Abi Sa'id as-Sabiq, akiwa anafanyia taaliq hadithi ya Abu Sa'id ambayo imetangulia, ambayo Abu Sa'id alisema ya kuwa idha sala ahadukum falyusalli ila sutra, akiswali mmoja wenu basi lazima aswali akiwa ameelekea sutra. Hapo kuna lamu ambayo ni lamu al-amri ambayo itasala bi fil mudari fayufidu madha al-wujub. Sasa Imamu Shaukani akasema hivi ya kuwa fihi, ndani ya hadithi hiyo, anna ittikhadha as-sutrati wajibun, yani kuna dalili ya kuonesha kuwa kule mtu kuweka sutra mbele yake akiwa na swali ni jambo la lazima. Waqala, kisha akasema wa aktharu al-ahadithi, na hadithi nyingi mushtamilatun ala al-amri biha, yani zimekusanya amri kuhusu jambo hilo la sutra. Wa dhahiru al-amri al-wujub, na dhahiri ya fi'l al-amri ikija huwa maana yake ni kuwa jambo hilo ni la lazima. Fa in wujida ma yusrifu hadhihi al-awamir an al-wujubi ila an-nadbi fadhaka, ikiwa kutapatikana chochote ambacho kitaondosha hiyo fil amri katika kule kuwa maana yake ni lazima, iwe maana yake ni nadbi, maana yake ni sunna, basi itakuwa hamna shida, tutakubali. Wala yasluhu lisarfi qawlihi qawlu sallallahu alaihi wasallam, na wala haifai kutumika kama eti hichi ndio kitakachotoa hizo awamiri zote katika ujubu, ziwe awamiri hizo ni nadbi. Haya maneno ya kuwa fainahu la yadhuruhu ma mara baina yadayhi, eti kutakuwa hakuna kitakachomdhuru kile kitakachopita mbele yake. Maneno ya Mtume hayo. Haya maneno hayamaanishi kuwa sasa sutra eti si lazima. Kwa nini anasema Imam Shaukani, lianna tajannuba almusalli lima yadhuruhu fi salatihi, kwa sababu kule kujiepusha mwenye kuswali na kile kinachomdhuru kwenye swala yake, wayudhhibu ba'd ajrihi, na kinampunguzia baadhi ya malipo yake ya swala, wajibu alayhi, hilo ni jambo ambalo ni lazima kwake. Kwa hivyo ina maana kuwa Mtume aliposema kuwa ikiwa mtu ameweka mbele yake sutra, basi hakuna kitakachomdhuru kikipita mbele yake, hiyo haimaanishi hivyo kwa saa ni ruhusa mtu kupita mbele, bali ni kuwa kumaanisha kwa saa awe na tahadhari zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa hicho kitampunguzia thawabu zake, lakini pia kinaweza kikamkatia swala yake na kikamdhuru katika swala yake. Sasa hii sutra ambayo tunaizungumzia, hukumu hii hutumika kwa nani? Kwa imamu kwanza. Pili, inatumika kwa maamuma anayeswali peke yake, ima ni swala ya sunna, mfano anaswali peke yake, ama ni swala ya faradhi, lakini sasa imamu ashatoa salamu, kwa hivyo sasa amesimama analipa kukamilisha ile raka moja mara mbili ambazo zimepita. Sasa hapo ni sutra inakuwa lazima kwake. Ama ikiwa ni maamuma anaswali nyuma ya imamu, lakini sasa swala ya jamaa, yaruhusiwa kupita mbele ya maamuma huyo, hakuna makosa. Kwa hivyo kuna safu mfano ya kwanza, ya pili, ya tatu, wewe ukaja unaruhusiwa kupita mbele ya safu ya kwanza hivi, ukaenda mpaka hata huko, na hata safu ya pili pia unaruhusiwa kupita. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa swala ya jamaa huwa sutra ni imamu peke yake, ndio lazima maamuma si lazima kwao kuweka sutra, na pia mtu akipita mbele yao hana shida. Kwa ushahidi wa hadithi ya Ibn Abbas alisema ya kuwa kuna siku alikuja na kaja na ngamia Ibn Abbas ama Ibn Umar, wallahu alam, kati yao mmoja, kisha akapita mbele ya safu kabisa na akaenda mpaka upande wa pili, kisha akafunga Punda wake na akaja kwa safu akafunga, na walimuona wengi waliomuona, na wala hakuna yeyote aliyekataza jambo hilo, kuonesha kuwa ni makosa, kuonesha kuwa ilikuwa ni sawa, kwa kuwa nini, hawa walikuwa ni mamuma na imamu tayari alikuwa yeye ana sutra yake. Naam, kwa jambo hilo litakuwa na imani kuwa litakuwa limeeleweka. Hadithi mlango wa 65, babu al-i'tiradhi baina yaday al-musalli, yani mlango unaoeleza kuhusu mtu kujilaza mbele ya mwenye kuswali. Je, hukumu yake ni vipi? Sawa ama si sawa? Ana Aisha radhiyallahu anha wa dhukira indaha ma yaqta'u as-salata, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Aisha radhi ya Allah iwe juu yake, na ni kuwa kulitajwa mbele yake kile kinachokata swala, alkalbu, ambapo Mtume alisema kuwa ni mbwa, walhimaru, na punda, walmar'a, na mwanamke. Faqalat Aisha, Aisha akasema qad shabbahtumuna bilhamiri walkilab, kwa hakika mkisema hivyo mtakuwa mmetufananisha sisi wanawake na nini, na punda na hata maumbwa. Wallahi, kisha Aisha akasema naapa na Allah, laqad raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, nilimuona kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswali, wa ana ala sariri, na mimi nikiwa juu ya malazi. Sariri maana yake ni kitanda, lakini anamaanisha malazi. Bainahu wa baina alqibla, kisha nikawa mimi nimepita hivi, nimelala, mwili wangu umepita uko mbele yake na mbele ya kibla, muttaji'atan, nikiwa nimeegemea hivi. Fatabdu li alhajatu fa akrahu an ajlisa, na ikawa kunaweza kukatokea haja fulani hadi jambo fulani ambalo nahitaji kufanya, lakini nikawa nachukia kuketi. Kwa nini? Faudhi ya Rasulullah, kwa kuwa niketi naweza nikamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ansallu min indi rijlaihi, alafu nakuwa ni mwenye kutoka taratibu, naelewa, kwa upande wa nini, wa miguu yake, kwa kumaanisha kuwa jambo hilo la kuwa mtu amelala mbele yako kisha wewe una swali halina makosa yote, hata kama ni mwanamke hakuna makosa, bora tu lakini awe ni mke wako, asiwe ni mke ambaye ni ajnabi, asiwe ni ajnabia. Kisha ikawa sawa una swali na macho yote na akili yote na mawazo yote yako kwake, sasa hapo itakuwa ni mambo mengine. Lakini ikiwa ni mke wako na mko pamoja kila siku, na kisha ama labda ni mtu ambaye ni kama mamako ama ni dadako, hakuna makosa, unaswali yeye akiwa mbele hapo, na ama akawa ni mwanaume mwenzako, hakuna makosa yote. Wallahu aalam. Mlango wa 66, babu al-amri bil istiqbali al-qibla, mlango ambao unaamrisha kuelekea kibla, kibla ambacho ni al-Kaaba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan dakhala al-masjida fasalla. Abu Huraira anasema kwa hakika kuna mwanamume aliingia msikitini, fasalla, akaswali. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nahiyatin, na mtume alikuwa pembeni hivi. Wafihi, na katika hadithi hiyo kukatajwa maneno haya, idha qumta ila salati fa asbigh alwudhu'a thumma istaqbil alqiblata fakabbir. Hii hadithi ndefu, lakini imefupishwa kwa sababu ya kuwa ani tunataka tutajie tu pale mahali ushahidi, ani mahali ambapo pana husika na mlango huu. Kwa mahala penyewe ni hapa, ya kuwa ani hadithi tuhitaji kwa ufupi tu pale mwanzo. Huyu aliyekuja, ana rajulan dakhala almasjida fasalla, kwa kuwa kuna mwanamme sahaba aliingia msikitini akaswali. Kisa chake ni kuwa alipoingia akaswali, aliswali lakini hakuswali vizuri, hakuswali vizuri. Kitu gani aliharibu kwenye swala yake? Alikuwa hana tumanina, alikuwa hana tumanina, akaswali tu haraka haraka. Kisha alipomaliza kuswali akaja akatoa salamu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume akamjibu wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali kwa sababu ulivyoswali haujaswali bado, yaani kumaanisha kwa swala yako haijakubaliwa.
Huyu sahaba hakupingana, akarejea akaswali. Lakini sasa akaswali kama alivyoswali mwanzo vile, haraka haraka bila tumanina. Tena akaja akatoa salamu. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali. Kwa nini? Kwa sababu hujaswali. Bila kushindana, akarejea akaswali. Alipomaliza tena akaja akatoa salamu, Mtume akajibu salamu yake. Kisha Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali, na ni kwa kuwa hujaswali, hiyo swala yako haijakubaliwa. Hiyo sahaba alipoona hivyo sasa akakubali kushindwa na akakubali kutojua. Akasema Mtume, mimi sijui kuswali vizuri zaidi nilivyoswali, kwa hivyo kama ni kunifundisha basi niko tayari kufundishwa, sababu hivyo nilivyoswali ndio mimi najua, sijui kingine. Ndio sasa Mtume akamwambia haya maneno, akaanza kumwambia idha qumta ila salati, pindi utakaposimama kwa nia kuwa sasa unataka kuswali, kwanza kabisa kabla hujaenda mahala pa kuswali hakikisha kuwa fa asbighil wudhu'a, utawadhi vizuri zaidi. Na ina maana kuwa Mtume alipomwona anaswali haraka hivyo, yawezekana kuwa hata kutawadha pia ni hivyo hivyo, na kisha baadaye labda asitawadhe vizuri. Kwa Mtume akamwambia sasa udhu muhimu sana, kwanza utawadhe vizuri. Thumma, kisha sasa ukishakuja mahala pa kuswalia, istaqbilil qiblata, elekea kibla, fakabbir, kisha sasa ndio useme Allahu akbar. Sasa hapa ni mahali shahidi, fastaqbil qibla, elekea kibla. Mtume akamwambia kuwa ni lazima kuelekea kibla, ndipo sasa upige takbira. Kwa hii ndio dalili ya kuonesha kuwa kuelekea kibla ni jambo la lazima kwa mwenye kuswali, kwa mwenye kuswali. Katika hadithi hii kuna faida kadhaa chache nitazitaja hapa. Faida kwanza ni maneno ya Sheikh Uthaymeen. Maneno ya Uthaymeen ni kuwa hii hadithi wengi katika maulamaa na hata tulabu ilmi huwa wanaita ya kuwa ni hadithu musii fi salatihi. Wengi wamezoea kuita hadithi hivyo, hadithu almusii fi salatihi, ya kuwa ni hadithi ya aliyekosea katika swala yake, wakikusudia yule sahaba niliyewasimulia kisa chake kwa ufupi sahihi. Answali anaenda anatoa salamu, anaambiwa rejea swali hivyo mara tatu, mpaka Mtume akaanza kumfundisha sasa. Sasa wakawa wanaita hii hadithi kuwa ni hadithi ya yule sahaba aliyekosea katika swala yake. Sasa haya, hili jina la ambalo ndio limezoeleka kwa hii hadithi, Sheikh Uthaymeen anasema hivi: hadhi al-ibara, haya maneno, illa tarid ani sahaba, ikiwa ni maneno ambayo hayakupokewa kutoka kwa sahaba yoyote. Ya hakuna sahaba aliita hiyo hadithi kuwa ni hadithu almusii fi salatihi, na ni kweli hakuna sahaba aliita hadithi hiyo hivyo. Maadamu haikupokewa kwa sahaba yote, fala yustahabu at-ta'biru biha, si vizuri kuieleza hiyo hadithi kwa kutumia hayo maneno. Kwa nini? Akasema lianna al-isaata, kwa sababu kukosea, inama takunu fil ghalibi ala qasdin, huwa mara nyingi ni kwa kukusudia. Mtu aliyekusudia kufanya kitu ambacho ni cha makosa ndio anaambiwa kuwa amekosea. Wa hadha rajulu, ama huyu mtu aliyekosea kwa sala yake na kisha mara tatu mpaka Mtume akaanza kumfundisha, lam yaksud, hakuwa anakusudia kukosea, bali nini? Kwa kuwa alikuwa hajui. Fa huwa la ya'lam, yeye alikuwa hajui. Wa alayhi, na kwa ajili hiyo, idha lam tathbut ani sahaba, ikiwa haya maneno hayakupokewa kutoka kwa sahaba yeyote, fanaqulu, Sheikh Uthaymeen anasema kuwa basi sisi tunasema, ani yeye anasema al-aula an yu'abbara, bora zaidi ni hadithi hii ielezwe, fayuqalu, kisha isemekane, ani mwenye kuieleza aseme hivi, hadithu aljahili fi salatihi, hii ni hadithi ya yule aliyekuwa hajui ndani ya swala yake, anafanya mambo ambayo anafanya kwa kutojua. Lianahu kana jahilan, kwa sababu hiyo sahaba alipokuwa anafanya hivyo alivyofanya, alikuwa anafanya kwa sababu ya kutojua. Sasa hufai kumnasibishia makosa, bali takiwa umnasibishie kutojua. Nadhani hapa itakuwa imeeleweka.
Kwa sababu jina hilo la hii hadithi ila kuwa hadithu almusii fi salatihi ni jina ambalo Sheikh Uthaymeen anaona kuwa halistahili kutumika, bali badala yake litumike jina lipi? Hadithu aljahili, badala ya almusii unasema aljahili, kisha fi salatihi. Wallahu aalam. Faida muhimu ambayo tutaipata kwenye hadithi hii ni kuwa mulahadhatu nabii li ashabihi falam yakun yajlisu baina ashabihi yuhadithuhum wa yaghfal anin nasi alladhina yadkhuluna bali yuraqib. Kwa hivyo ni mtume kuwa macho na kuwa makini na maswahaba wake, kiasi cha kuwa mtume alikuwa msikitini na maswahaba wanaongea, lakini licha kuwa anaongea na hao aliokuwa nao, lakini pia alikuwa yuko macho kwa yeyote atakayekuja msikitini na chochote atakachokifanya. Ndio sababu ya alikuwa licha kuwa kuna wenzake hapa mtume, lakini pia huko alikuwa akiona kila ameingia na kisha anaswali hivyo, nishaona. Sasa akija mtume anamrekebisha. Na hivi ndio vile inatakiwa iwe, ya kuwa inatakiwa yani, wakati mwingine unaweza ukawa unaongea na watu, lakini mwingine yuko huko unamuona pia na unajua kinachofanyika. Ndio sababu hata mtume wakati mwingine kwenye mawaidha, labda siku ya Ijumaa, unaona kuwa alikuwa wakati mwingine anatoa khutba, mara anaingia mtu, mtume anamuona, kisha nini, mtume akishamuona na anamuona kuwa huyo ameingia na hajaswali, mtume anamwambia kuwa simama uswali raka mbili, simama uswali raka mbili. Hii ni kuonesha kuwa nini, ani mwenye kufundisha na mwenye kutoa mawaidha, na hata ukiwa wewe ni mwalimu ni vizuri, mbali na kuwa unaona wanafunzi wako, lakini pia uweze kuona yanayotokea pembeni, mbali na wale wanaoketi mbele yako. Kwa hiyo jambo ambalo halina makosa yote, bali ni sawa. Naam. Kwa hivyo ndani ya hadithi hii tunaambiwa ya kuwa ni lazima kuelekea kibla. Hiyo ndio mada ya hadithi. Kibla nini hapa? Kibla kinachokusudiwa ni Al-Kaaba. Kibla kinachokusudiwa nini? Ni Al-Kaaba. Ni nani ambaye ni lazima kuelekea Kaaba? Yule ambaye ni lazima kuelekea Kaaba ni yule ambaye yuko ndani ya msikiti wa Al-Haramul Makki, kwa kuwa sasa anaiona Kaaba. Sasa hapo ni lazima aelekee Kaaba yenyewe kwa kuwa anaiona. Ama kwa yule ambaye yuko nje ya msikiti kiasi cha kuwa ile Kaaba haioni, yeye jukumu lake ni kuelekea ule msikiti, sababu najua Kaaba iko katikati ule msikiti. Kwa kile ukielekea ule msikiti utakuwa umeelekea Kaaba na unanuia, lakini kuelekea Kaaba si unanuia kuelekea msikiti. Ingawa sasa msikiti utakuwa sasa ndio uko mbele yako unauona. Ama kwa yule ambaye yuko mbali, yeye atakuwa anaelekea tu lile eneo penye kuna Kaaba ambapo panaitwa Al-Haramu Al-Makki basi. Lakini sasa yule ambaye yuko pale ndani huwa ni lazima aelekee Kaaba. Ndio sababu napata msikiti wa Makka huo huwa si kama hizi misikiti zetu. Huu msikiti wetu tukiswali safu zake huwa zinanyooka na zimeenda straight hivyo, lakini ndani ya msikiti wa Makka safu zake huwa zimeenda round. Safu zake zimeenda wapi? Round hivi, mpaka utashangaa mbona msikiti uko hivyo. Lakini kwa sababu ya nini? Ani kila mtu anatakiwa aelekee Kaaba. Kwa hiyo ambaye yuko huko anaelekea huko, ambaye yuko huko anaelekea huko, ambaye yuko kule anaelekea huko, ambaye yuko huko anaelekea huko, wote wanaelekea pale katikati. Nielewa kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa Kaaba wanaiona. Hiyo ni kwa msikiti mmoja peke yake, huo wa Makka, Al-Haram al-Makki. Lakini sasa hizi misikiti zingine za kando kando safu haziko hivyo, safu zimenyooka. Kwa nini safu zao zimenyooka na ila huko ndani safu zimeenda? Kwa sababu sasa wale ambao wako nje hao hawaelekei saa Kaaba kwa sababu haioni, wanaelekea ule msikiti na lile eneo, na kwa vile lile eneo ni pana, sasa maana yake itakuwa hakuna sababu ya hao eti safu zao ziende round, sababu eneo ni pana. Kwa hiyo ina maana kwa sababu wanaelekea nini lile eneo lote na safu inanyoka. Naelewa? Sasa hivyo ndio vile yatakiwa ifanyike. Ni nani ambaye ni lazima kuelekea Kaaba na kibla? Ni yule anayeswali swala ya faradhi, ni lazima kwake kuelekea kibla, Kaaba. Pili, na hata yule anayeswali swala ya sunna pia lazima kwake kuelekea kibla, Kaaba. Lakini sasa Kuna watu ambao wanaruhusiwa kutoelekea Kaaba kwa sababu kadhaa. Moja katika sababu hizo ni sababu ya kivita. Katika jihadi, na ikiwa vita vimechacha, waruhusiwa kuswali na uelekee penye si kibla. Kwanza hivyo. Pili ni yule ambaye yuko kwenye usafiri, yani kipando, na hicho kipando kinaenda kimeelekea huku mara mara huku mara kule, hasa akielekea sehemu moja, mfano kama gari, meli, naelewa, ndege, gari ya moshi na vitu kama hivyo. Hasa uko ndani na ile masafa ni marefu, na kisha hakisimami kile kipando, na unataka kuswali, na wakati wa swala umekaribia kutoka, ukisema ungoje muda unaenda. Sasa hapo unaruhusiwa kuswali hata kama utakuwa umeelekea penye si kibla, sababu ni dharura hiyo. Mwingine ambaye pia anaweza kuswali na ajielekea kibla ni yule ambaye yuko mahala ambapo yeye ni mgeni na hana mwenyeji wake wa kumuuliza, na labda hata ni usiku na anataka kuswali. Sasa huyu anaweza kujitahidi, na ikitokea kuwa ameswali akamaliza, kisha baadaye ndio saa akaja kaambiwa kwa penye ulikuwa umeelekea si huko, si kibla, ile swala yake itakuwa sahihi. Lakini mwingine pia ambaye anaruhusiwa kuswali na asielekee kibla ni mwenye kuswali swala ya sunna, lakini kwa masharti haya ambayo nitataja manne. Kwanza ni ikiwa unaswali sunna. Pili ni ikiwa uko safarini. Tatu ni ikiwa uko ya kipando, mfano kama farasi, punda, ngamia ama gari, pikipiki, baiskeli, vitu kama hivyo. Nne ni kuwa pale mwanzo unapoanza kuswali hiyo swala yako ya sunna, kwanza uelekee kibla, alafu kisha baadaye ukishamaliza kufunga swala, sasa popote utakapoelekea haijalishi, utaendelea kuswali mpaka mwisho, maadamu ni swala ya sunna na utakuwa juu ya kipando, alafu uko safarini, itakuwa ni sawa. Na hiyo imethibiti kwa hadithi kadhaa ambazo Mtume alikuwa anafanya hivyo. Naam. Vinginevyo mtu akiswali na hana sababu hizo ambazo tumezitaja, na kisha akawa ameswali bila kuelekea kibla, swala yake itakuwa haikubaliwi. Swala yake itakuwa haikubaliwi. Mlango wa 67, fi tahwili alqiblati ani shami ila alkaaba, kugeuzwa kibla, kubadilishwa kibla kutoka Shami kuelekea Sham mpaka kuelekea nini? Kaaba, Makka. Ani al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, sahaba huyu ambaye ni Bara ibn Azib, Allah radhi naye, anasema sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila baitil maqdis 16 shahran, niliswali pamoja na mtume. Hadi mtume aliwaswalisha, yeye ndio imamu wao, na muda wote huo wa miezi 16 walikuwa wanaelekea wapi? Ila Baitil Maqdis, wanaelekea huko Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis. Hatta nazalat al-ayatu allati fil Baqara, mpaka pale iliposhuka aya inayopatikana kwenye Suratul Baqara. Allah anasemaje kwenye aya hiyo? Allah anasema wa haithu ma kuntum, na popote mlipo, fawallu wujuhakum shatra, elekezeni uso wenyu upande wa Kaaba, msielekeze uso wenyu upande wa Baitul Maqdis. Fanazalat baadama salla an-nabiyu sallallahu alaihi wasallama, hii aya iliteremka baada ya kuwa mtume ashaswali. Fantalaqa rajulun, akaondoka mtu min alqaumi, kati ya wale ambao walikuwa na mtume, na akawa amesikia hiyo aya imeteremka. Famara binasin, huyo mtu akapita karibu na watu fulani, min alansari, watu ambao ni katika kabila la Kiansari. Wahum yusalluna, na hao watu walikuwa na swali, lakini walikuwa bado hawajapata habari hizo. Kwa hivyo walikuwa wameelekea wapi? Huko Baitul Maqdis. Ni tayari ashapata ile aya kuwa elekeeni sa Kaaba. Fahaddathahum bil hadithi, akawahadithia hadithi. Yeye akaeleza kuwa kuna aya imeteremka na hiyo aya inasema kwa sasa tuelekee Kaaba, tusielekee Baitul Maqdis. Fawallau wujuhahum qibala albaiti, hapo hapo walipokuwa kwenye swala wakasikia hayo maneno na wakasikia kuwa ni aya imeteremka inaeleza jambo hilo.
Basi wakageuka na wakaelekea wapi? Kaaba, wakaelekea Al-Kaaba. Hadithi hiyo bila shaka kama mnavyoiona inamaanisha kuwa mwanzo wa Mtume na masahaba kuanza kuswali kwa takriban miezi 16 ama 17 walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, lakini kisha baadaye ndipo sasa amri ikaja kutoka kwa Allah ya kuwa sasa waelekee Al-Kaaba. Tutakuja kueleza maneno fulani yanayofungamana na hadithi na hata yanayofungamana na hiyo hukumu ya kibla kubadilishwa, lakini kwa sababu ya kuwa muda umeyoma hautoshi, inshallah tutaeleza Jumamosi ijayo Allah akijalia. Kwa tutaishia hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.